Na ndiyo maana Simba ikiamua icheze mpira, ndiyo maana Simba ikiamua icheze mpira, na nisikilize hili neno, Simba wachezaji waamke wacheze leo, tunacheza mpira kwa spirit hali ya juu, high spirit.
Kiamua.
Hakuna timu utaifananisha na Simba hapa Tanzania, hakuna, Hakuna timu.
Mandala. Mechi mbili tu za ligi tayari umeanza kujimaliza Mandala.
Nyingi, mechi mbili nyingi, mechi mbili hizo za kuna hata wamepoteza pointi hapa mbili, hizo za mechi mbili, hauna kosea. Wewe unaona chache mechi mbili? Ah, wewe mechi mbili unaona chache?
Ndio mwanzo kabisa wa ligi chache Mandala.
Jibu swali chache, wewe ni jibu chache. Point mechi mbili unaweza kupoteza ubingwa kwa mechi mbili. Simba alipoteza ubingwa kwa mechi moja, au umesahau wewe?
Uko sawa?
Kama aliweza Simba kupoteza ubingwa kwa mechi moja, utakosa kupoteza ubingwa kwa mechi mbili? Kuna watu wanapoteza pointi kwa mechi mbili shehe. Na tena timu kubwa tu hapa Tanzania zipo. Timu likubwa tu likongwe lizee lina midevu linapoteza pointi mbili hapa mechi mbili ambao wanazidharau. Mechi mbili ni mechi nyingi kwa ligi kuu Tanzania bara, hususan wa ligi ya msimu huu ambaye ligi ya msimu huu ni dhaifu kuliko ligi zote.
Ligi ya msimu huu sio bora.
Ya dhaifu. Wasitafute vichaka. Ligi ni dhaifu ya msimu huu. Udhaifu wake unakujaje? Ligi ya msimu huu kwa upande wetu sisi Simba tunaona dhaifu kwa sababu tuna wachezaji bora, quality. Timu ikiwa na wachezaji wenye high quality, timu ikiwa na kikosi kizuri, ligi unaona dhaifu. Msimu yote tuliopita kwa tunaona ligi ngumu, kuna kitu kwa tunafanya tunaone ligi yetu ni ngumu, lakini ligi ya Tanzania bado sio ngumu kwa Simba. Ni bora lakini sio ngumu kwa Simba. Unaelewa vizuri? Yale mambo ya kudhamini vilabu vinane hakuna. Kwa nini ligi kwa upande wetu sio rahisi? Simple like that.